Sisi watu wa Nyandarua tunasema asanti sana kwa kutufungulia mlango. Nataka kukuambia huyo mwingine alikataa kutufungulia mlango. Kwa hivyo leo ukisikia hii raha iko hapa ni kwa sababu tunashukuru sana. Nemo maya, nemo maya, nemo maya. Maria matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Nĩmo maya, ĩ nĩmo maya. Ĩ marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Your Excellency, nataka kukuambia siku hii ya leo, pengine hujui, lakini nataka kukuambia mimi na Mheshimiwa Ichung'wah tumekuwa kwa maombi since wakati wa campaign. Maombi yetu ikaenda hivi, ikaonekana kama imefichwa. Kumbe Mungu alisikia maombi yetu na akanyamaza nde, kwa sababu unajua sisi tumekuwa wako all the way. Lakini hapo katikati katikati ikaenda hivi ikaenda hivi, mnajua mtu wa menyoronyoro akakuja akajiweka hapo. Lakini Mungu ambaye tuliomba tunamuona na alijibu maombi yetu. Mimi siku ya leo nimekusikiliza hapa na nimesikia kwamba ukweli ndio huu. Wengi walikuwa wanasema hajui kuongea. Kwani hii ni nini umefanya hapa? Kuna mtu ameongea vizuri kuliko His Excellency. Si ndio? Si ndio? Unajua mabarabara zetu zote, unajua shida zetu zote. Umekuwa father figure ambayo hatukuwa hapo beleni. Kwa sababu huyo mwingine ni matusi, lakini wewe unatuelekeza njia. Tunashukuru sana na tunakupenda. Na sisi wakaaji wa Nyandarua tunakuhakikishia jambo moja tu, sisi tunakaa kwa serikali ndani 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 kabisa. Unajua kitabu cha Mungu, Biblia inasema kuna watu wako na macho na hawaoni. Na kwa sababu neno la Mungu lazima likamilike, ndio leo hii tuko na hao watu wako na macho hawaoni. Hawaoni barabara zinajengwa kwa sababu Mungu amewafunga macho. Hawaoni kuna masoko yanajengwa. Hawaoni watoto wetu wanapata ajira. Hao lazima wawe. Na it's so unfortunate kwa sababu in our time ni hao watu wamefungwa macho because they are not called as leaders. Kwa hivyo lazima wafungwe macho kwa sababu hao sio viongozi. Viongozi ni wale wanaona shida za watu ambao wanaongoza. Kuna wengine wamesema ati wameachia wale waliwachagua Mungu. Si ndio? Kama kwetu kuna constituency, ũcio augire atĩ nĩ atigĩra andũ ake Ngai, na niĩ ndĩraugire atigĩra Ngai na mami mwega. Nitahakikisha barabara hizo za Kipipiri zimejengwa, barabara zote za Kipipiri zimejengwa, masoko yatajengwa. Kwa hivyo nahakikishia watu wa Kipipiri, muko na Mungu na muko na sisi viongozi. Kwa hivyo Kipipiri haitaachwa nyuma. Your Excellency, tunataka kukushukuru sana kwa sababu wakati umeanza kukuja Nyandarua, kazi imeanza.
Barabara zetu zimeanza kufunguka. Asanti sana. Hata ukisema utakuja every day, kuja, kwa sababu barabara zetu zitaisha, masoko yataisha, maendeleo tutayaona, stima zetu. Na nataka kukushukuru, wakati ulikuja pale Mawingu, I whispered to you, nikakwambia kuna kijiji ambacho hakina stima, na ukaniambia immediately utatuma watu pale kunaitwa Mawingu, Wajohi, watu wa stima walikuwa the following day. Tunakushukuru sana. Na umesema sio Kipipiri tu, ni constituency zote. Kwa hivyo hata sisi tuko kwa mstari wa maendeleo, si ndio? Tunasema asanti sana, tumekukaribisha Nyandarua, na asanti kwa Colonial Villages. Hawa watu wamelia miaka nenda miaka rudi. And in addition to the colonial villages, tuko na mashule zetu ambazo hazina title deeds. Ukiangalia colonial villages, hata hizi mashule tafadhali utuangalilie. Tunakupenda, tunawaasi, na sisi tuko nyuma yenu. Mukisema right, tunaenda right. Mukisema left, tunaenda left. Ndio tupate maendeleo kwetu Nyandarua. Asante sana, Mungu akubariki.
Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi? Thank you very much. Asante. Thank you.